His soul rest in eternal peace.
Asanteni. Basi na mimi naomba munisikilize kidogo. Sauti yangu iko na homa kiasi, kwa hivyo sio ile ya kawaida, lakini nafurahi kufika hapa Sigomere. Hapa ni Sigomere. Jethura Onte. Hamjambo lakini. Aya, mimi ni Kalonzo na kufika hapa ni furaha tele. Tumemleta huyu ndugu huyu engineer Mr. Orodi, tumemleta na kurecommend kwamba Alhamisi ijayo mtakuwa mmempa heshima kubwa, sio yeye peke yake, bali mimi kama kiongozi wa Wiper Patriotic Front, chama ambacho kimefanya kazi na baba kabisa miaka yote. Baba akiwa kwa ODM na mimi nikiwa kwa Wiper, na tukashikamana. Nikajaribu kabisa vile mtu anaweza kujaribu kumweka rais awe baba awe rais wa Jamhuri ya Kenya, lakini tukaibiwa kura 2013. Nakumbuka nikisukuma wheelbarrow evidence makaratasi, tukaenda kupeleka kotini kwa mahakama tukiwa na baba, wakatuonea. Tukarudi 2017 tukashinda tena, wakatuibia. Tukajaribu tena, wakati huo mahakama ikasema hauku kweli, wakukubaliana na sisi, lakini tukaona kabla ya kurudi pale itakuwa ni jambo la hasara tupu, kabla ya kurekebisha yale makosa ambayo yalikuwa yameonekana wazi na mahakama. Kwa hivyo hatukurudi pale, lakini 2022 mimi baba akaniambia, Kalonzo, ngoja tusichue hawa watu wa mlima, right? Tuchukue hiyo mama Martha Karua. Nikasema ni sawa. Na mimi sema mimi bora tu uwe ni president. Nilikuwa nimekasirika kidogo, lakini nikasema haidhuru, tumetoka mbali na huyu baba, ni lazima nihakikishe tena. Nasikia zile kura watu wa Machakos, Makueni na Kitui walipiga, hata walishinda watu wa Luo Nyanza kumpigia baba, walimpigia. Sasa baba amelala. Naomba tushikamane kwa heshima ya baba, tusikubali wale watu ambao wanajifanya ni marafiki za baba kuja kukoroga na kuharibu nia za wazalendo wa Luo Nyanza na Kenya nzima hii. Je, tutashikana pamoja wale marafiki wa baba kabisa, tuchunge heshima. Kanaani tutaenda ama tutaenda? Wangapi wasema lazima tuende Kanaani? Tutaenda Kanaani, sio? Kwa hivyo mimi nitashikamana na viongozi wenu hapa. Ndugu yangu senior council, gavana wenu tunamheshimu sana, gavana wenu Jim Orengo. Huyu nilimwambia mimi James Orengo na mzee Peter Anyang' Nyong'o, nilipotoka kumwambia pole dada yetu Aida na watoto, nilikutana na hapa Kisumu na gavana Peter Anyang' Nyong'o. Nikamwambia wewe, mnajua mahali tumetoka, wewe Anyang' Nyong'o na wewe Orengo, hakikisheni heshima ya Raila haitaharibiwa na yeyote. Wengine hawaelewe vizuri, walitua kuwa wanatumia jina ya baba kupata viti na kusahau. Kwa hivyo mimi nimekuja hapa tu kama kionjo, hatua ya kwanza, hatua ya kwanza tu, hatua ya kwanza. Mimi nawapatia engineer Orodi, nione kama mnaweza kurudisha kidole. Mtafanya hivyo? Wangapi wanasema watarudisha hiyo kidole hapo? Na yeye akona ni mzee ambaye amesoma engineer, akasomesha university, anajua juu hata mipaka, hakuna jambo hawezi huyu bwana kwa miaka hii ambayo imesalia. Alafu tutarudi vile vile. Mnajua hii ilisababishwa na Mheshimiwa Wandayi kukubali kuingia serikali ya Kasongo. Nilikuwa nimefanya kazi kwa karibu sana na ndugu huyu Wandayi, nikiwa mimi nasimamia mambo ya NADCO, tulikuwa na yeye pale, tukajaribu kurekebisha tuhakikishe kwamba kura za baba hazitaibiwa tena. Lakini alipomaliza haya, wengine hawajui kweli, utakuja kuwaelezeni ukweli. Mimi nilikuwa ndugu wa karibu sana na Raila. Kabla mawaziri wanne wakubali kuingia kwa serikali ya Ruto, nilikuwa na kikao maalum na baba akanipigia simu, tukakutana, Akaniambia nimewawacha hawa kwa nyumba yangu, lakini kwanza nataka tushauriane. Mimi na baba tukakubaliana kabla hao mawaziri wanne kuingia kwa serikali. Kwanza sababu Ruto alikuwa ameshikwa koo. Alikuwa ameshikwa koo na vijana Gen Z. Si mnakumbuka? Sasa yeye alikuwa analia sana tu baba akubali hao watu wanne. Lakini tukasema baba alikuwa anataka kuwe na national convention. Akaambia Ruto, wewe tengeneza nusu cabinet yako. Na sisi na wenzetu Azimio tukirudi, alikuwa anaenda Dubai, nikirudi tutakubaliana tuwapatie majina yetu. Ruto akasema haya, mimi naona umepinduka, hiyo sio ile tulikubaliana na kina Junet na Peter na Raphael Tuju, walikuwa wameenda kuona Ruto. Sasa hii ndio ukweli. Baba akaenda Dubai, kina Wandayi, kina Peter Oparanya, Joho na wale wengine wakapigiwa simu directly na Ruto, wakaingia kwa serikali bila baba kukubali, because tulikuwa tunasema tufanye convention ndio tuwapatie majina yetu, kwa sababu nchi ilikuwa imeenda vibaya. Nchi ilikuwa imekuwa ni ya vijana kuabductiwa, kuwekwa kwa Subaru. Kumbukeni 2023 karibu baba aliuawa nikiwa mimi pamoja naye upande wa Mathare. Mimi nilikuwa nimezirai, baba risasi imepigwa risasi 10, kama sio kuwa gari ilikuwa armored, hatungekuwa na baba hata wakati huu. Kwa hivyo tukashikamana. Tulikuja kuzika hapa Siaya watoto wengi 2023. 2024 tukazika wengine wengi mahala pengine. Kwa hivyo ili Ruto ajue nchi sio yake peke yake. Na hao ndio alikuwa muita baba mganga. Mnakumbuka? Si walikuwa wanamuita mganga? Wakati nilienda kutoa heshima yangu kwa kaburi ya baba, nilisema huyu ambaye tumemzika hapa sio mganga, sio mchawi. Huyo ni leader ambaye alikuwa amechaguliwa na president na watu wa Kenya wote, na hawa wakamkataza. Kwa hivyo tushikamane. Mimi sina ubaya na yeyote yule kabisa, lakini nimekuja tu kusema huyu Ruto huyu awe one term, kwa sababu huyu hawezi kujifanya ni rafiki ya Raila. Mnakubaliana na mimi? Wangapi wanakubaliana na mimi? Kwa hivyo nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wiper. Ukimpigia Orodi utakuwa umeanza kukomboa Kenya kutoka kwa minyororo ya Ruto. Juzi anasema anataka Kenya iwe first world. Nchi gani hiyo inaweza kuwa first world ambayo inaua watoto yake? Unakufa unaua watoto yako, unasema unaenda one term. I mean, unaenda unapeleka first world. Unasema watoto wapigwe risasi miguu. Si mlisikia hiyo? Yaani anasema piga watoto risasi miguu. Kwa hivyo lazima Ruto tumkomeshe kidemokrasia. Sisi tunapiga risasi moja 2027. Tutampiga Ruto risasi moja ya demokrasia apate one term. Hiyo ndio risasi ambayo itamfaa. Wangapi wako tayari kufanya hivyo? Harambee! Iwe one term. Harambee! Harambee! Imagine, si nyinyi watu wa Luo Nyanza, watu wa Siaya, watu wa Homa Bay, watu wa Kisumu, watu, hii ni Siaya. Nyinyi Siaya muko always nambari moja kwa kutetea demokrasia yetu. Na kwa sababu baba amelala, mimi ni baba mdogo. Mnanikubali? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Wangapi anakubali baba mdogo huyo? Watoto walikuwa wanalia baba, baba, baba. Nitawashikilia. Hakuna Ruto hatawaua nikiwa hai. Na Kanaani tunaenda. Wangapi wanasema Kanaani tunaenda? Nataka nithibitishe na wangapi watapigia Engineer Orodi kura tena. Asanteni sana, mubarikiwe. Thank you.